Kwa majina yangu ninaitwa Lawe Pinchezi Zakaria, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha afya hapa Site SICOAS. Nipende kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Pongezi zangu hizi zinatokana na maamuzi yao ya kuwajali Watanzania na kuwajali wanafunzi kwa kuweza kufunga shule za misingi, za upili na hata vyuo vya kati na vyuo vikuu. Sisi kama wanafunzi tumepokea taarifa yake, hatuna cha kupoteza sana katika taarifa yake zaidi ya mafanikio, kwa sababu wanaposema kwamba afya ndo msingi wa mafanikio, kwa mtaji wa kufanikiwa ni afya. Kwa kama vyuo vimefungwa kwa sababu ya kujali afya zetu, kwanza nimpongeze na nimshukuru kwa ajili ya hilo. Lakini pia tumeipokea kauli yake kwa msisitizo pia kwamba kule tunakoenda kama wataalamu wa afya tuweze kuelimisha jamii juu ya kujikinga na virusi vya Corona. Kama uongozi wa chuo ukiongozwa na Dr. Fei Diwani ambaye ndio mkuu wa chuo, ameweza kujitahidi kwa nafasi yake kuunga mkono juhudi za Wizara ya Afya na serikali ya awamu ya tano ya kupambana na virusi vya Corona kwa kuweza kuweka maji ya kunawa, zile sanitizers, pia wametuletea na maski kama mnavyoona, hii ndio hii ni sample tu, zipo nyingine nyingi. Hizi zote wamezileta kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kuepukana na kuambukizana maradhi haya ya Corona. Kwa hiyo binafsi kwanza ni upongeze uongozi wa chuo chetu, wamejitahidi kwa nafasi yao kuweza kuunga mkono juhudi za serikali. Lakini pia kwa upande wa utulivu wa wanafunzi, wanafunzi wetu ni watulivu kwa sababu toka awali tulishawaelekeza jinsi ya kujikinga na maradhi haya ya Corona. Kwa upande wao ni watulivu, hawana tatizo lolote na wamepokea kwa sauti moja, kwa mwitikio mmoja kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Afya, bila kumsahau Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ambaye ndio waziri wetu kwa taarifa zake ambazo ameweza kuzitoa kwa umma. Naomba nisisitize ya kwamba tuzidi kupewa updates za maambukizi haya, itatusaidia kujua magnitude ya tatizo hili kwamba Watanzania wajikinge kwa kiasi gani. Lakini pia huko tunakoenda tunajua ya kwamba tunapewa sasa, wanafunzi wanachukulia kama likizo. Mimi hapa ni rais wa serikali ya wanafunzi, lakini kwangu sitobaki chuoni, nina kiu ya kufika kijijini kwangu kwamba nikawaelimishe watu wetu, watu wa kijijini kwetu kwamba hili janga lipo hivi na hivi na hivi. Nitoe wito kwa wanafunzi wenzangu, sisi ni wataalamu wa afya, hatujasoma kwa ajili ya kukalia taaluma zetu. Sisi tunatakiwa tukaelimishe jamii zetu, hata kama kwenu ni Manyoni kule kijijini ndani ndani, fika katoe elimu. Mimi kwetu ni Pinyinyi, nataka nifike nikatoe elimu. Kwa na washauri vijana wenzangu, tusikwame hapa Dar es Salaam, tusikwame mijini, tuingie ndani ndani kwa lengo moja la kutaka watu wetu waweze kuwa na afya njema, la kutaka kuisaidia serikali kupunguza maradhi haya kusambaa na kuenea kwa Watanzania wenzetu. Lakini bila kusahau, yapo madhara ambayo tutayapata ndio kutokana na likizo hii ya mwezi mmoja. Sisi tunajua kwamba tunakuwa na intake mbili. Tuna intake ya April na intake ya September. Intake ya September ndio huwa intake kubwa zaidi na ndio inaenda kupata madhara makubwa kutokana na likizo hii. Kwa sababu gani? Mfano, mimi nasoma clinical medicine mwaka wa tatu, nilitarajia baada ya miezi mitano sita niajiriwe nifanye kazi, lakini leo semester maana yake itakuja kuwa na effect baadaye. Siwezi kumaliza mtihani tena mwezi wa nane kama nilivyotarajia. Kwa upande wangu naweza nikawa na madhara ya kuchelewa kumaliza chuo, lakini kuna faida kubwa sana kwa sababu naweza nikawahi kumaliza chuo lakini na maradhi nikafa kabla ya mafanikio. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi faida zangu ambazo ningezipata ni chache nikilinganisha na kuitunza afya yangu. Kwa mwanafunzi unayenisikia popote ulipo, hii sio fursa ya kwenda kurukaruka mtaani. Ni fursa ya kutumia sasa kwenda kuitunza afya yako, kutunza afya ya mdogo wako, ya shangazi yako, mjomba wako, rafiki yako na mtu yeyote ambaye yupo karibu yako.